Karibu mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu, tukae chini tuketi tuzungumze ya kimichezo yaliyoweza kujili siku hii ya leo, ikiwa ni siku njema kwelikweli, ikiwa Julai 4 ya mwaka 2024. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Kikosi cha wana Lunyasi Wekundu wa Msimbazi Simba kikiendelea kuimarika kwa asilimia 100, na huku uongozi wa Simba wakiendelea kufanya juhudi kwelikweli kwa sajili wachezaji waliokuwa bora zaidi kwenda kukitengeneza kikosi kilichokuwa kizuri kwelikweli. Mambo yameendelea kuwa mazuri zaidi kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na baada ya kuweza kufanikisha baadhi ya sajili ambazo zilizokuwa zikiimbwa kwelikweli, huku wakiweza kupata saini ya Joshua Mutale, mchezaji wa taifa la Zambia. Mbali tu na hivyo kuweza kumpata mshambuliaji bora kwelikweli kwenye kikosi hiko cha Asante Kotoko huko nchini Ghana. Lakini pia Simba jana waliweza kumtangaza ama kumtambulisha mchezaji kiungo mshambuliaji ambaye alikuwa akikipiga kule kwenye club ya Abidjan kule nchini Ivory Coast. Si mwingine ni Jean Charles Ahoua, ni raia wa taifa la Ivory Coast na pia ni MVP katika ligi hiyo. Simba ikiendelea kufanya mazuri kwelikweli na huku ikiendelea kujihakikishia kupata baadhi ya sajili zilizokuwa nzuri kwelikweli. Simba wameweza kufanikiwa kupata sajili ya mchezaji ambaye walikuwa wakimtafuta ama wakimfuatilia muda mrefu kweli kweli, na huku kumbukia kwamba kuna baadhi ya maeneo Simba wanahitaji kwenda kuyafanyia maboresho. Mbali tu na maeneo hayo, kwa ripoti ya mwalimu ama ni kocha huyo mkuu ambaye siku za hivi karibuni Simba wataenda kumtangaza rasmi sasa kwenye benchi la ufundi pamoja na makocha wake wasaidizi pamoja na kocha wa viungo, kocha fitness, wote hao wataenda kutangazwa siku za hivi karibuni. Lakini ripoti ya kocha huyo amesema kwamba anahitaji kumpata central defender, kwa maana kwamba beki wa kati ambaye beki huyo ataenda kuongeza nguvu kwenye kikosi hiko cha Wekundu Msimbazi Simba. Nafasi hiyo ilikuwa ikishikiliwa na Henock Inonga Baka, lakini kwa hivi sasa yupo kwenye kikosi hiko na Simba wameweza kufanikisha saini ya Lameck Lawi ambaye huyu atasimama kama beki namba 4 na Che Malone Fondoh yeye atasimama kama central defender. Simba wameweza kufanikisha saini yaliyekuwa mchezaji wa klabu ya ASEC Mimosas Anton Tra Bi Tra. Huyu ni raia wa nchi ya Ivory Coast. Huyu mchezaji Simba walikuwa wakimuinda kweli kweli na walikuwa wanamuhitaji 100% na ofa ilikuwa nzuri kweli kweli, maana mara ya kwanza Simba waliweza kupeleka ofa kwenye klabu hiyo ya ASEC Mimosas si chini ya bilioni 2.4 kuweza kuhitaji huduma ya mchezaji huyo, lakini Simba waliweza kukataliwa ofa hiyo na mwishowe Simba wakarejea kwenye vikao vya bodi ya wakurugenzi na kuendelea kulijadili hili, kwa maana kwamba ofa ya mara ya kwanza waliweza kuipeleka kwenye klabu ya ASEC Mimosas, ASEC wao waliweza kuikana hiyo ofa na wamesema kwamba wanahitaji dola bilioni 3 za Kitanzania ili mwisho wa siku waweze kumnunua mchezaji huyo Anton Tra Bi Tra. Simba baada ya kurudi sasa kwenye bench, kwenye bodi ya wakurugenzi na kujadili na kuweza kuongeza fedha, na baada ya hapo Simba wakarejea kwenye uongozi wa klabu ya ASEC Mimosas, wakakaa chini na biashara ikaenda vizuri kweli kweli. Simba waliweza kuipata saini hiyo, lengo ni kuja Kufanya maboresho kwenye safu ya ulinzi. Kocha ambaye ni kocha mpya wa klabu ya Simba amesema kwamba anahitaji kwenda kuyafanyia maboresho kwenye eneo hilo, kwani yeye ni muumini sana kuwa na wachezaji wa kasi zaidi na wachezaji wa chapakazi kweli kweli. Huyu atakuwa ni mchezaji wa tano, mchezaji wa nne Simba kwenda kumtangaza mchezaji huyo. Mchezaji wa kwanza Lameck Lawi, Joshua Mutale, Steven Mukwala pamoja na Jean Charles Ahoua. Hao ni wachezaji wa nne. Wachezaji watatu, wachezaji wa nne wameweza wa kimataifa kwa maana kwamba Zambia, Uganda, Ivory Coast na Ivory Coast, lakini pia mchezaji mwingine ni raia wa taifa hili la Tanzania. Simba naona kabisa kuna kitu ambacho kinachoenda kutengenezwa kutokana na idadi ya wachezaji ambao walioweza kusajiliwa kwenye kikosi hiko cha wana Lunyasi. Ukitazama tu first 11 ya klabu ya Simba, naona kabisa kuna baadhi ya maeneo Simba wataenda kuimarika zaidi. Ukitazama eneo la ushambuliaji yuko Steven Mukwala, kwa maana kwamba idadi yake ni mchezaji mzuri kwelikweli, ni mchezaji mwenye kasi, ni mchezaji ambaye anasujudu sana kutokea pembeni nje ya 18, lakini ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kupunguza hata wachezaji wawili, kwa maana kwamba ana uwezo wa kupiga pasi penetration, lakini pia anaweza kufanya zile mid dribbling, mikimbio ya hapa na pale, lakini ni mzuri sana kwa mipira ya close, kwa maana kwamba kuweza kupiga free header na mipira ya kutumia mguu wa kushoto na mguu wa kulia kwa Steven Mukwala, kwake hilo sio tatizo kweli kweli. Lakini ukienda kwa upande wa pembeni, kocha atakuwa na maamuzi ye mwenyewe nani ambaye ataamua kumpanga kwenye kikosi hiko, kwa maana kwamba wachezaji wa pembeni yuko na idadi ya wachezaji wengi kweli kweli. Ni yeye tu mwenyewe afanye machaguo, nani aanze naye na nani aweze kuweza kumweka katika eneo la katikati kuwa kama behind striker. Ukienda kwa upande wa kulia na upande wa kushoto, huku yuko Joshua Mutale ana uwezo wa kukimbia. Kibu Dennis Prosper, hapo yupo mtu mmoja ambaye ni Aubin Kramo. Huyu ni pia ni raia wa Ivory Coast kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba. MVP Jean Charles Otuo Ahoua na pia yupo katika eneo la katikati pale, kwa maana kwamba yeye atacheza behind striker, kwa maana kwamba yeye atakuwa ni namba 10. Ukitazama kwa idadi ya wachezaji wa nne au unaona kabisa nini ambacho kitakachoenda kutokea safu ya ushambuliaji. Wote hao wana kasi na wote hao wana nguvu kweli kweli, wabishi wakiamua kwenda na wakiamua kukaba, kwa sababu wote hao wana mikimbio ya hatari kweli kweli. Kwa hiyo ni kikosi ambacho ni bora, ni kikosi ambacho kimeenda kutengenezwa kwa ubora zaidi kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Tusubiri na tungoje kuona baada ya Simba kuweza kukamilisha sajili hii ya Anton Tabitra, kwa maana kwamba ni mchezaji wa Ivory Coast kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Naona kabisa kuna kitu ambacho kinaenda kutengenezwa katika eneo la ushambuliaji. Ukitazama video hiyo unaona kabisa ni mchezaji ambaye akisema akipanda juu kwenda kushambulia, ni mchezaji ambaye ana nguvu kweli kweli na ana uwezo wa kupanda juu na ana uwezo wa kwenda kufanya mashambulizi na pia ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi, kwa maana kwamba kupiga zile pasi ndefu, kuanzisha kwa mashambulizi. Na akisema kwamba asogee juu kwenye lango la mpinzani, basi yeye ana uwezo wa kufanya maamuzi, kwa maana kwamba ana uwezo wa kuruka juu na kufanya mipira ya kucheza kwa kichwa. Takriban na mechi 24 ana magoli 6. Ukitazama tu kwa idadi ya historia yake na takwimu, unagundua kabisa ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kushinda michezo 24, ana magoli 6, kwa maana kwamba afu huyo ni beki kidogo inakuwa ni jambo jema kweli kweli. Lakini pia ana uwezo wa kupiga zile attack, kwa maana kwamba dribbling, kuzuia mipira kwa kufanya dribbling. Huyo ni mchezaji mzuri kweli kweli. Lakini pia ana uwezo wa kutumia miguu yote miwili, kwa maana kwamba left foot pamoja na right foot. Kwa yote hayo mchezaji huyo ana uwezo wa kufanya maamuzi kweli kweli. Lakini pia ukumbuke ya kwamba mguu ambaye anayeutegemea Ni mguu wa kulia kwa maana kwamba right foot, lakini pia ni mchezaji mwenye mbio kweli kweli, ni mchezaji mwenye nguvu kweli kweli. Kwenye historia yake ya soka tangu pale alipoanza ameweza kuzitumikia klabu mbili tu, klabu ya FC Fox kutoka kule nchini Ufaransa na pamoja na klabu hiyo ya ASEC Mimosas. Kwa hiyo hana historia kubwa sana kuzurura katika vilabu mbalimbali barani Afrika na nje ya mipaka hiyo ya Afrika. Vilabu tu viwili kwake natosha, kutoka pale Fox na ASEC Mimosas, na sasa ni mchezaji halali, ni mchezaji rasmi kwenye kikosi hiko cha wana Lunyasi Wekundu wa Msimbazi Simba. Ana historia nzuri kwelikweli, nidhamu, ana historia kwelikweli kutuliza timu kama ikiwa na makasiriko, kwa maana kwamba ile pressure ya timu husika, basi yeye ana uwezo wa kufanya hivyo. Katika mashindano mbalimbali nchini Ivory Coast alishawahi kuchukua tuzo ya mchezaji mwenye nidhamu, mchezaji mwenye nidhamu, kutokuwa na kadi nyingi, kwa maana kwamba yellow card pamoja na red card. Kwake yeye ana historia nzuri kwelikweli kuweza kuhimili mikasiliko na kuto kuweza kufanya maamuzi yalikuwa ovyo kwenye tasnia yake ya football tangu pale alipokuwa ameanza kushiriki katika michuano mbalimbali barani Afrika. Nilikwambia mara kwanza mechi 24 ana goli ya idadi goli 6, lakini pia kuweza kupiga pasi ndefu mipira 4. Alishawahi kupiga nyuma kabisa ya back four, kwa maana kwamba nyuma kabisa lango lake, na kupiga mpira mrefu kwelikweli, kwa maana kwamba kuanzisha mashambulizi, na shambulizi hilo ambalo aliyoweza kulifanya, shambulizi hilo liliweza kusababisha goli katika mchezo huo husika. Ni mchezaji mwenye kujiamini kweli kweli, ni mchezaji ambaye akiamua kufanya madoido basi ni hakika hapa Simba watakuwa wamepata mchezaji bora kweli kweli kwenye kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ukiwatazama wachezaji wawili na yule ambaye aliyeweza kuondoka kwenye klabu hiyo ya Simba Enoch Inonga Baka, unadhani au unagundua kabisa ni wachezaji wenye kufanana, lakini huyu ni mchezaji mzuri na ana uwezo mkubwa kweli kweli. Matumizi ya nguvu kwake yeye, hiyo kwake sio shida, ana uwezo wa kufanya matumizi ya nguvu, lakini ana historia nzuri sana kuchukua tuzo ya mchezaji mwenye nidhamu kweli kweli. Ukimtazama kuchomekea kwake sio shida na kuweza kufanya mambo yaliyokuwa mazuri kweli kweli. Hapa Simba wameweza kupata saini bora kweli kweli. Simba wameweza kumsajili Anthony Tra Bi Tra kwa miaka miwili, kwa maana kwamba ataendelea kuitumikia klabu hiyo ya Simba kwa idadi ya miaka miwili mpaka mwaka 2026 itakuwa ni mwisho wa mkataba wake kwenda kuitumikia klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hapo Simba ndio wataenda kuamua kwenda kumtumia tena kwa misimu miwili ijayo, kwa maana kwamba 2026 na 2028, ama miaka mingine mitatu ataweza kuongezewa kwenye klabu hiyo ya Simba. Lakini kwa hivi sasa Simba wao wameweza kumsajili mchezaji huyo kwa mkataba wa miaka miwili kwenye kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Simba sasa itakuwa na idadi ya wa Ivory Coast watatu. Bila shaka watakuwa na idadi ya wa Ivory Coast watatu. Moja ni Aubin Kramo na pia ni mwa Ivory Coast, lakini pia Jean Charles Ahoua na pia ni raia wa Ivory Coast, pamoja na huyu Anton Tra Bi Tra, yeye pia ni raia wa taifa hilo la Ivory Coast. Wote hao ni sababisho la Agent Zabro, ambaye huyu ndiye wakala mkubwa kweli kweli kwa wachezaji wa Ivory Coast. Alimpeleka Stephane Aziz Ki kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young African, lakini pia amempeleka Pacome Zouzoua pamoja na Yao Kouassi Attohoula. Wote hao ni wa Ivory Coast, lakini mmoja ni Burkina Faso. Kwa hiyo ni agent mzuri kweli kweli, ni agent ambaye anajua vipaji vya wachezaji. Kwa hiyo Simba wameweza kumfaidi Agent Sports ambaye huyo ni raia pia wa Ivory Coast, lakini pia anafanya kazi na vilabu vilivyokuwa magharibi ya Afrika. Kwa hiyo ni swala tu la muda, ni swala ambalo Linahitaji utulivu kwelikweli. Huyo ni mchezaji mpya wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Huku yuko
Joshua Mutale ana uwezo wa kukimbia. Kibu Dennis Prosper, hapo yupo mtu mmoja ambaye ni Aubin Kramo. Huyu ni pia ni raia wa Ivory Coast kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba. MVP Jean Charles Otuo Ohua na pia yupo katika eneo la katikati pale, kwa maana kwamba yeye atacheza behind the striker, kwa maana kwamba yeye atakuwa ni namba 10. Ukitazama kwa idadi ya wachezaji wanne au unaona kabisa nini ambacho kitakachoenda kutokea safu ya ushambuliaji. Wote hao wana kasi na wote hao wana nguvu kweli kweli, wabishi wakiamua kwenda na wakiamua kukaba, kwa sababu wote hao wana mikimbio ya hatari kweli kweli. Kwa hiyo ni kikosi ambacho ni bora, ni kikosi ambacho kimeenda kutengenezwa kwa ubora zaidi kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Tusubiri na tungoje kuona baada ya Simba kuweza kukamilisha sajili hii ya Anton Tabitra, kwa maana kwamba ni mchezaji wa Ivory Coast kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Naona kabisa kuna kitu ambacho kinaenda kutengenezwa katika eneo la ushambuliaji. Ukitazama video hiyo unaona kabisa ni mchezaji ambaye akisema akipanda juu kwenda kushambulia, ni mchezaji ambaye ana nguvu kweli kweli na ana uwezo wa kupanda juu na ana uwezo wa kwenda kufanya mashambulizi na pia ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi, kwa maana kwamba kupiga zile pasi ndefu, kuanzisha kwa mashambulizi. Na akisema kwamba asogee juu kwenye lango la mpinzani, basi yeye ana uwezo wa kufanya maamuzi, kwa maana kwamba ana uwezo wa kuruka juu na kufanya mipira ya kucheza kwa kichwa. Takriban na mechi 24 ana magoli 6. Ukitazama tu kwa idadi ya historia yake na takwimu, unagundua kabisa ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kushinda michezo 24 ana magoli 6, kwa maana kwamba afu huyo ni beki kidogo inakuwa ni jambo jema kweli kweli. Lakini pia ana uwezo wa kupiga zile attack, kwa maana kwamba dribbling, kuzuia mipira kwa kufanya dribbling. Huyo ni mchezaji mzuri kweli kweli. Lakini pia ana uwezo wa kutumia miguu yote miwili, kwa maana kwamba left foot na pamoja na right foot. Kwa yote hayo mchezaji huyo ana uwezo wa kufanya maamuzi kweli kweli. Lakini pia ukumbuke ya kwamba mguu ambaye anayeutegemea ni mguu wa kulia, kwa maana kwamba right foot. Lakini pia ni mchezaji mwenye mbio kweli kweli, ni mchezaji mwenye nguvu kweli kweli. Kwenye historia yake ya soka tangu pale alipoanza ameweza kuzitumikia klabu mbili tu, klabu ya FC Fox kutoka kule nchini Ufaransa na pamoja na klabu hiyo ya ASEC Mimosas. Kwa hiyo hana historia kubwa sana kuzurura katika vilabu mbalimbali barani Afrika na nje ya mipaka hiyo ya Afrika. Vilabu tu viwili kwake natosha, kutoka pale Fox na ASEC Mimosas, na sasa ni mchezaji halali, ni mchezaji rasmi kwenye kikosi hiko cha wana Lunyasi Wekundu wa Msimbazi Simba. Ana historia nzuri kweli kweli, nidhamu, ana historia kweli kweli kutuliza timu kama ikiwa na makasiriko, kwa maana kwamba ile pressure ya timu husika, basi yeye ana uwezo wa kufanya hivyo. Katika mashindano mbalimbali nchini Ivory Coast alishawahi kuchukua tuzo ya mchezaji mwenye nidhamu, mchezaji mwenye nidhamu, kutokuwa na kadi nyingi, kwa maana kwamba yellow card pamoja na red card. Kwake yeye ana historia nzuri kwelikweli kuweza kuhimili mikasiliko na kutokuweza kufanya maamuzi yalikuwa ovyo kwenye tasnia yake ya football tangu pale alipokuwa ameanza kushiriki katika michuano mbalimbali barani Afrika. Nilikwambia mara kwanza mechi 24 ana goli idadi goli 6, lakini pia kuweza kupiga pasi ndefu mipira 4. Alishawahi kupiga nyuma kabisa ya back four, kwa maana kwamba nyuma kabisa lango lake, na kupiga mpira mrefu kwelikweli, kwa maana kwamba kuanzisha mashambulizi, na shambulizi hilo ambalo aliyoweza kulifanya, shambulizi hilo liliweza kusababisha goli katika mchezo huo husika. Ni mchezaji mwenye kujiamini kweli kweli, ni mchezaji ambaye akiamua kufanya madoido Basi ni hakika hapa Simba watakuwa wamepata mchezaji bora kweli kweli kwenye kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ukiwatazama wachezaji wawili na yule ambaye aliyeweza kuondoka kwenye klabu hiyo ya Simba Enoch Nonga Banka, unadhani au unagundua kabisa ni wachezaji wenye kufanana, lakini huyu ni mchezaji mzuri na ana uwezo mkubwa kweli kweli. Matumizi ya nguvu kwake yeye, hiyo kwake sio shida, ana uwezo wa kufanya matumizi ya nguvu, lakini ana historia nzuri sana kuchukua tuzo ya mchezaji mwenye nidhamu kweli kweli. Ukimtazama kuchomekea kwake sio shida na kuweza kufanya mambo yaliyokuwa mazuri kweli kweli. Hapa Simba wameweza kupata saini bora kweli kweli. Simba wameweza kumsajili Anthony Tra Bi Tra kwa miaka miwili, kwa maana kwamba ataendelea kuitumikia klabu hiyo ya Simba kwa idadi ya miaka miwili mpaka mwaka 2026 itakuwa ni mwisho wa mkataba wake kwenda kuitumikia klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hapo Simba ndio wataenda kuamua kwenda kumtumia tena kwa misimu miwili ijayo, kwa maana kwamba 2026 na 2028, ama miaka mingine mitatu ataweza kuongezewa kwenye klabu hiyo ya Simba. Lakini kwa hivi sasa Simba wao wameweza kumsajili mchezaji huyo kwa mkataba wa miaka miwili kwenye kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Simba sasa itakuwa na idadi ya wa Ivory Coast watatu, bila shaka watakuwa na idadi ya wa Ivory Coast watatu. Moja ni Aubin Kramo na pia ni mwa Ivory Coast, lakini pia Jean Charles Ahoua na pia ni raia wa Ivory Coast, pamoja na huyu Anthony Tra Bi Tra, yeye pia ni raia wa taifa hilo la Ivory Coast. Wote hao ni sababisho la Agent Zabro ambaye huyu ndiye wakala mkubwa kweli kweli kwa wachezaji wa Ivory Coast. Alimpeleka Stephane Aziz Ki kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young African, lakini pia amempeleka Pacome Zouzoua pamoja na Yao Kouassi Attohoula. Wote hao ni wa Ivory Coast, lakini mmoja ni